Subiri, Subiri, nasikia kilichowatoa kilichowafanya msicheze ile mechi ya tarehe 5 ni hao mbuzi na hao wazee.
Anatoka Mwarabu.
Sasa vipi mkija nao tena, si mtazuiwa kuingia uwanjani?
Narudia neno lile lile, ubaya ubwela, ubaya ubwela upo pale pale.
Kwa hiyo sasa ngoja, yaani mimi siwaelewi. Kwa nini hamfuati sheria za bodi ya ligi? Yaani kwa nini hamfuati sheria? Yaani mnafanya mambo kama nyinyi wenyewe yani.
Simba
Yaani mara huyu akagoma kuingia uwanjani, mara huyu achezi mpira. Yaani mnatumia akili zenu. Kwa nini yani, kwa nini msifuate
Simba kama Simba, Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Ukisema Simba haifuati sheria, wewe cha kwanza utakuwa unakosea.
Sio kama nakosea, mimi ndio nachokiona.
Basi ligi yenyewe, bodi ya ligi waifungie Simba. Kama ni kweli Simba haifuati sheria, basi waifungie.
Lakini ukiachana kufunga, bado nasikia na nyie mmeweka mgomo kwa tarehe 25 hamchezi.
Tarehe 25 ya hiyo tucheza na Yanga au hiyo ya kesho?
Sijajua ninacheza naye.
Sisi tunacheza na Waarabu kesho.
Simba mnacheza Yanga mnacheza naye.
Hao si tarehe 15, si mwezi ujao. Kwanza mimi hadi nimeshasahau. Watu wanaopanga mechi wanakimbia, mara hawaji, mara wanaogopa mbuzi. Mimi sitaki kucheza nao bwana. Hata pointi 3 wakipewa mimi sina shida nao.
Lakini
nacheza na Waarabu. Kwanza niambie kuhusu kombe hilo la kesho kutwa tunalocheza.
Alila mlichukue, hiyo sina uhakika nalo mzee.
Hatuchukui.
Hebu tumchukue mwana Yanga akueleze vizuri.
Hawezi kuja, anaogopa huyo.
Mzee njoo. Mzee njoo tueleze kwa kina, utueleze.
Nakwambia hivi, hawezi kuja. Kwanza uwanja kule Zanzibar tumewazuia wasiingie. Kuna mwana Yanga anaweza kuingia kule?
Aliyemzuia nani?
Hamna,
Nani amemzuia?
Sisi kama Simba tumeongea kabisa, tumeshamaliza. Ikionekana jezi ya kijani na njano kesho pale, nipigwe risasi. Nitafuteni.
Hebu sema, hebu rudia. Rudia kwa sababu hapo unaongea na mbele ya kamera na hii itakuwa ni post ya kwanza. Sikia, hii itakuwa ni post ya kwanza kuipost kwenye post zangu zote. Ninaomba urudie kauli kwamba ikitokea rangi ya njano imeonekana kwenye huo uwanja kesho, ufanyeje?
Nipigwe risasi.
Jamani, mmemsikia vizuri? Au pia sasa mpaka ufanyeje?
Risasi.
Mpaka ufe.
Nipigwe risasi, nisife. Ila nipigwe risasi.
Sasa unapigwaje risasi na
Wewe unataka nife? Unacheka?
Sicheki mwanangu, na enjoy mwanangu.
Umefurahi sana.
Tumefurahi mwanangu. Ila kweli mpira unanoga uwanjani. Nguvu moja mwanangu. Naona unyama. Hatari hiyo.